Kufungia tu, kufungia au kufukuzana na kufukuzana. Sayansi tunaokuja nayo ni mwongozo ili jamii yote ishiriki. Ndio maana leo tutazungumza, vyombo vya habari watashiriki, mwongozo umewagusa. Wale wanaoendesha digital platforms, mwongozo umewagusa. Jamii yenyewe, mwongozo umeugusa. Msanii anayeimba, mwongozo umemgusa. Producer, mwongozo umemgusa. Anayeandika mashairi, mwongozo umemgusa. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba kila mtu kwenye nafasi yake. Ni muhimu sasa akaja akasema kwamba jamani, hiki tunachokiimba, hiki tunachokicheza, hiki tunachokichora, hiki tunachokifanya, je, maadili yetu hapa tunalinda vipi mila na desturi zetu?
Kwa hiyo mwongozo huu utaenda kutatua ama kusuluhisha controversy kama ambayo imetokea.
Mwongozo huu sisi tunaamini kama Baraza la Sanaa Taifa, kama kila Mtanzania ataona ana wajibu huo, kwa sababu nikwambie kabisa kwamba yani ule wimbo kule umechezwa, lakini kumbuka msanii hayupo kule. Umeona, inawezekana hata mwalimu naye hakuwepo. Lakini mimi ninachoamini, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni serikali imara. Sisi kama serikali tunakuja vizuri, na ndio maana leo sasa tunaamini mwongozo huu utakwenda kutatua mambo mengi. Wakati huo tukiamini kwamba pia dunia inabadilika na inaenda kwa kasi, na nakwambia ni lazima tuende kwa hiyo maana hata mwongozo huu tumeweka kipengele kwamba mwongozo utakuwa unabadilika, unarekebishwa kutokana na mazingira tuliyo nayo. Kanuni zipo na zinafuatwa, wengine hawafuati, lakini hili jambo kama hili, sisi ni binadamu, wewe mwenyewe unajua, na ndio magereza maana yapo. Kwa siku zote lazima tuwe makini, lakini elimu tunayoipeleka sasa na uzinduzi tunaofanya leo umekuja wakati mwafaka wa kusemea jambo hili, na nadhani pia wananchi wengi sasa watafuatilia uzinduzi huu kuona mambo gani yanaendelea. Lakini lengo letu kwamba ni kuwasaidia wasanii wetu kazi zao ziweze kulinda maadili, mila na desturi zetu.
Msanii Zuchu amekuwa akilalamikiwa sana kutokana na tungo zake anazozitunga zimekuwa tata sana. Je, nyinyi kama walezi mmeshawahi kukutana naye na kuzungumza naye kama wasanii wengine ambavyo mmekuwa mkifanya?
Kama Baraza la Sanaa Taifa tuna utaratibu mzuri sana. Kama mnatufuatilia kwenye peji zetu za basata.tanzania, hasa ile ya Instagram, mtaona tunafanya vikao vizito na wasanii. Zuchu tumemwita yeye na meneja wake, tumekaa, tumezungumza naye, tumemwambia 1 2 3 4 5. Diamond tumemwita, tumekaa naye, tumemwambia 1 2 3 4 5. Harmonize tumemwita, Rayvanny tumemwita, wasanii wote ambao wanajua wa Bongo Flava wakubwa. Kama Baraza la Sanaa Taifa tuna utaratibu, tunakaa nao na kuongea nao, na mambo mengi yamebadilika ambayo yawezekana watu wengine hawafahamiki. Kwa mfano tu hapa, labda miezi mitatu minne iliyopita, wasanii wengi walikuwa na shoot video zao, lakini ukiziangalia unakuta kuna mandhari ya upinde upinde hivi, wanaweka kule, wanaanika hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hilo tuliwaambia hapana, huko tunakokwenda sio. Fuatilia video zilizotoka sasa hivi, huwezi kukuta hicho kitu. Kwa hiyo vikao vyetu tunavifanya vizuri tu na hao wasanii, lakini tunachotaka kusema kwamba biashara, sanaa imekuwa biashara na kila mtu anaangalia afanyeje biashara yake, lakini tunawaambia mambo ya kiki, kutafuta hiki, kutafuta viewers, kutafuta hivi na hivi. Kumbukeni sisi ni Watanzania, tuna mila na desturi zetu.